Poa TV, sauti ya wote.
Hii ni habari.
Baba, mimi nilinunua kiwanja toka 2015 mtaa wa Mwongolo, mtaa unaitwa Sofi. Hicho kiwanja nimenunua 2015, 2017 niliweka mawe, 2019 niliweka msingi, 2021 nilinyanyua boma. Hilo boma toka 2021, 2023 nikasema nikaezeke kwa sababu mimi ni mganga jana nyanya kichwani. Nafika nakuta wameandika stop, onana na uongozi wa mtaa wa ofisi. Basi mimi nikafikiri labda ni wale wa ardhi. Baada ya hapo nilikaa kama ndani ya wiki mbili. Baadaye nilienda ofisini pale Mwongolo. Nimefika pale Mwongolo ofisini nikaanza kutoa maelezo kwa mwenyekiti. Baadaye akanielewa akasema, ni wewe uliyejenga kule chini majarubani? Nikasema ndio. Mama, umevamia eneo la watu. Nikasema watu gani? Kuna mama mmoja hivyo Shilombo. Niliishiwa nguvu. Basi wakaniambia baada ya siku 3 tutamuita afike hapa ofisini tuweze kufanya mazungumzo. Baada ya hapo alikuja akaitwa yule mama, kweli akaja. Alivyokuja akaja yeye na dokumenti zote kwamba amenunua 2014. Mimi nilijaribu kutafuta dokumenti mheshimiwa, nilizikosa. Tafuta tafuta wapi, nikakumbuka kuna mkoba fulani nilikuwa nao uliibiwa, vikiwemo vielelezo vyangu vyote. Nikawaambia ila aliyeniuzia ni mwenyekiti huyu hapa hapa, maandishi yote ni hapa hapa na tulimalizia hapa hapa. Naombeni mnitazamie kwa sababu kuna nakala inabaki. Wakasema haya. Mwenyekiti walipekua sana, walipekua, akasema mama, tunaomba muda. Kwa leo hatuwezi tukapata. Haya, naenda nao endelee kutafuta. Nilishatafuta sana sana, mimi sijawahi kupata kwa sababu najua ilikuwa ndani ya mkoba na mkoba uliibiwa. Basi nilivyoendelea kufuatilia wakaniambia mama, kwanza hicho kipindi ilikuwa ni uongozi wa Chadema.
Poa TV. Sauti ya wote.